Mikwaju minne ambayo imepigwa na wachezaji wa klabu ya soka ya Young Africans, mkwaju mmoja pekee ndio ambao umeweza kuingia nyavuni, ambapo mkwaju huu mmoja ni umepigwa na Stephane Aziz Ki, nyota wa kimataifa kutoka pale nchini Burkina Faso, huku mikwaju ya wachezaji wengine wa kimataifa Khalid Aucho, Yao Kouassi Attohoula pamoja na mwenzake Zuzu ikiokolewa na Ali Salim. Remember the name Ali Salim, mmoja kati ya wachezaji ambao ni hazina kweli kweli kwa taifa la Tanzania, goalkeeper ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kweli kweli. Of course ni mchezo wa ngao ya hisani, ngao ya jamii unaweza kuita hivyo hapa nchini Tanzania, ukiashiria kufunguliwa kwa ligi ya soka ya Tanzania bara na mchezo wa fainali dakika 90 zikiweza kumalizika kwa Young Africans na Simba Sports Club kuweza kutoshana nguvu na hatimaye kwenda kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye mwekundu wa Msimbazi kiweza kunyakua kwa mikwaju ya penalty. Na maoni ya wengi miongoni mwa ambao wameweza kutoa maoni yao pia ni Oscar ambaye anasema Simba amenyimwa penati mbili za wazi kabisa Mkwakwani Stadium. Hiyo ni comment ya kwanza. Nyingine akasema tangu nizaliwe sijawahi kuona Yanga mbovu kama hii, lakini nyingine akiweza kumsifia Ali Salim, Diarra 10 ni sawa na Ali Salim moja. Unazungumziaje kiwango cha Ali Salim? Of course naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao umekuwa kivutio kwa mechi ya leo. Tuambie kile ambacho unakifikiria kuhusiana na fainali hii ya kukata na shoka kweli kweli. Comment yako ni muhimu, endelea kutazama, subscribe.